Linalopenda. Sasa nimesema leo nimefurahi na nimefurahi sana, na mimi wala nitaendelea tu kufurahi kama timu zitakuwa zinashinda. Na Ikulu hapa hakuna vya Yanga na Simba, sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo ikishinda timu ya Manara watakuja, ikishinda ya Yanga itakuja, Simba watakuja. Ikishinda ile timu ya chini kule ilivyowashinda Yanga, simu gani? Lipuli, ikawapiga moja, itakuja. Kwa hiyo kwa wachezaji hawa wa Taifa Star, kwa sababu mmenigusa, nimeamua niwape zawadi ndogo kwa niaba ya Watanzania. Mimi kama mimi sina chochote, lakini kwa sauti yangu kwa niaba ya Watanzania nimeguswa niwape zawadi ndogo. Na zawadi yenyewe kwa ninyi watu wa Taifa Star pamoja na ndugu Hassan pamoja na Tino ambaye amewakilisha hapa, na wewe mwenyekiti Tenga, tutawapatia viwanja vya kujenga nyumba. Wachezaji wote wa Taifa Star, ndugu Hassan pamoja na mwalimu wako, sijui yuko hapa. Hebu simama mwalimu bana. Ndio mwalimu, si ndio? Pamoja na mwalimu wako. Basi ana bahati leo mwakilishi wa mwalimu. Sawa, hivyo hivyo hamna tatizo. Pamoja na Tino na ndugu Tenga, Mheshimiwa Waziri Mkuu, usimamie upatikanaji wa viwanja katika eneo zuri kule Dodoma makao makuu. Kila mmoja apate kiwanja chake, na ikaiwezekana tunaweza kutafuta eneo moja zuri. Tumeweza kuwapatia mabalozi viwanja, hatuwezi tukashindwa kuwapatia mabalozi wa taifa hili wanaotuwakilisha katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo nina uhakika mapato yenu mnayoyapata kidogo kidogo mtayatumia kuendeleza viwanja vile, ili siwe tena historia kwa watu walioyafanya makubwa kuwakilisha timu zetu za kitaifa. Wanapostaafu, miguu inapokataa kupiga mpira, maisha yao yawe ya ajabu. Kwa hiyo utamwelekeza mkurugenzi kaa tu mheshimiwa, kwa kushirikiana na katibu mkuu Ikulu, mchukue idadi ya majina yao pamoja na Samatta ambaye ameondoka jana usiku, usimsahau. Hicho kidogo kimenifurahisha. Sasa ukishakipata hicho kiwanja, ukiamua kukiuza, shauri yako. Lakini nataka sisi kama serikali kwa niaba ya Watanzania, ile iwe shukrani yetu kwenu. Kwa maombi haya ya under 17 ya mashindano ambayo yamekuja jana, waziri mkuu amenipigia, we nikimwaga hela hapa nani lazima mkamwage magoli kule. Tuone kadri tutakavyoenda.
Leo nimewaita kwa mekea, lakini sababu mumeipa heshima nchi yetu. Hata Mheshimiwa Rais wa TFF, ni TFF, si ndio? Tanzania Football Federation, si ndio? Mimi nakupongeza kwa sababu kwa mara ya kwanza ukiwa rais tumeweza kuingia AFCON. Basi iwe kwa mara ya kwanza ukiwa rais tuchukue kombe. Na mimi kwa wachezaji niliowaona jana, nasema kwa dhati tunaweza. Zile pasi zilikuwa pasi nzuri. Mimi sio mtangazaji kama yule mzee nani Kashasha, anaitwa nani mzee nani Kashasha. Lakini nilikuwa naiona zile pasi, unamwona kabisa mchezaji ameushika mpira anakabwa na watu kama watatu, lakini confidence anayo ya kuwaponyoka wote. Nilianza tu kuogopa walipoanza kupiga piga kurudisha nyuma, nikaona hapa yasije akapigwa ya haraka haraka, lakini kwa ujumla jana it was excellent sana. Mmeipa heshima nchi hii, mumetangaza jina la Tanzania. Nilikuwa nasoma kwenye mitandao, wengine wanasema kwa nini usitangaze kesho iwe siku ya kupumzika? Nikasema Tanzania na kupumzika jamani. Lakini ile inaonyesha dhana ya furaha ya Watanzania waliokuwa nayo. Kwa hiyo sikushangaa kuona wengine wamelewa, ndio raha yenyewe hiyo. Inawezekana wengine hawakulala hata nyumbani, wakasema walikuwa bado wanashangilia kule uwanjani.